Tenzi za rohoni zinaitwa tenzi za rohoni. Labda wengine wetu ambao tunaosikia sauti hii hatujapata kusikia nyimbo kama hizo, lakini hizo ni nyimbo zinaimbwa kwa akili, sio nyimbo zinaimbwa kwa msisimuko wa kimwili, bali ni nyimbo zinaimbwa kwa akili, vile vile tu maandiko yanavyosema. Lakini kuna watu ambao wamezoea nyimbo ambazo zinazoimbwa kwa msisimuko wa mwili, na hizi nyimbo kama tungekuwa watu wa kuziimba hizo nyimbo, na labda tuweke jukwaa kubwa hapa, halafu turukaruke tudansi hapa, hii kiwanja labda hapa ingekosa watu, yaani ingekosa nafasi ya watu kupita. Lakini kwa sababu sisi tunaimba nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu, nyimbo ambazo ni nyimbo ambazo ni tenzi za rohoni, basi ndio maana watu wengi hawatapata kufahamu hizo nyimbo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya uimbaji ambao umeweza kupita na pia vipindi ambazo zimeweza kupita, kipindi cha afya, kipindi ambacho kimeweza kutufundisha mambo mengi tu kuhusiana na ulaji wetu, na kuhusiana na ulaji wetu hii ndio itatuwezesha hata mwili wetu kuishi maisha ya utakatifu na hata kufanya ibada ambazo zinamtukuza Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kipindi ambacho kimepita, lakini kwa kipindi hiki nataka tu bila kupoteza wakati. Jana niliahidi kuwa leo Mungu akinijalia pumzi, na nashukuru kwa sababu amenijalia pumzi hiyo, leo nitapata kuingia katika somo ambalo masikioni mwa watu ama machoni pa watu wengi linaleta utata, na ni somo ambalo watu wengi hawajapata kulifahamu. Na hili somo ningependa sana yule mtu ambaye atakayetega sikio lake na kunisikiza kwa umakini ili apate kulielewa, lakini usipotega sikio huenda tutapitana na wewe mwisho wa siku. Na kwa sababu hiyo, kama kuna mahali ambayo nitanena kinyume na vile wewe unavyojua, basi mimi nitakualika upate kuniuliza swali. Jana tuliweza kufanya utangulizi ili kupata kumfahamu Mungu wa kweli ni nani. Tuliweza kufanya utangulizi ili kuweza Mungu wa kweli ni nani, na vile tulivyowezeshwa, Mungu wa kweli anapatikana kwa maandiko. Mungu wa kweli anapatikana kwa maandiko, na Mungu huyo tukapata kugundua kuwa ni Mungu mmoja, ni Mungu mmoja. Hatuna Mungu wawili, hatuna Mungu watatu, wala hatuna miungu mingi, lakini tuko na Mungu mmoja. Mwalimu wangu,
Safi.
nafikiri kwa sababu mwalimu ashaweka dua, sisi ni kuendelea tu, kuendelea na mada ya jana ambayo tuliweka misingi yake, na leo tutapata kuingia ndani ili tupate kufahamu kuwa hii Mungu wa kweli ni nani. Kama hatuwezi kumfahamu Mungu wa kweli, huenda tukachukua mapokeo ya wanadamu halafu tukamtoa Mungu wa kweli ndani ya ibada, tukakaribisha miungu mingine ya kigeni. Kama hatuwezi mfahamu Mungu wa kweli, huenda tukamtoa Mungu wa kweli ndani ya kanisa ama ndani ya ibada zetu, tukakaribisha miungu ya kigeni. Mwalimu, hebu nipe 2:8 Wakolosai.
Safi. 2:8 ya Kolosai.
2:8 kitabu cha Wakolosai.
2:8 nasemaje?
Ni kama wataka mwalimu wangu, muda hauko pande yetu.
Angalieni mtu,
2:8 Wakolosai.
angalieni mtu asiwafanye mateka
Angalieni mtu asiyefanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
wala si kwa jinsi ya Kristo.
wala si kwa jinsi ya nani?
Ya Kristo.
Kwa hiyo tunaona kuwa mtu Akatupatia mapokeo yaliyo ya wanadamu ama mafundisho ya awali. Haya mapokeo ambayo tunaona kwao ni mengi tu, lakini jioni ya leo nataka kufunua pokeo ambalo ni kuu katika mapokeo yote, na watu wengi ambao hawajapata kusoma na kufunuliwa nuru hii wanafikiri wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini wanamwabudu Mungu ambaye ni sanamu, ama kwa lugha ya rahisi naweza sema ni Ibilisi mwenyewe. Tutakapoingia ndani zaidi utapata kunielewa. Haya mapokeo ambayo tunayoambiwa tusije tukayakubali. Mungu amesema kuwa tusidanganyike tukayachukua mapokeo ya mwanadamu. 7:8 kitabu cha Marko
7:8 kitabu cha Marko anasema hivi: ninyi 7:7, ninyi mwaiacha amri ya Mungu
7:8. Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Yaani Biblia inatuonya kuwa kuna watu ambao wameacha amri ya Mungu, wameyashika mapokeo ya mwanadamu. Yaani wameacha amri ya Mungu, wameyashika mapokeo ya mwanadamu. Alafu
Mstari wa 9 inasema kwamba akawaambia, vyema mwaikataa amri ya Mungu pate kuyashika mapokeo yenu.
akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu, mmepata kuyashika mapokeo yenu. Sasa hayo mapokeo ndio leo tunataka kuingia ndani ili tupate kuangalia. Mwalimu,
Na
na nimesema hivi kwa fundisho hili, yule ambaye atakayenifuata kwa makini sana, mwisho wa siku atapata kuelewa kile ambacho nimekifundisha, kwa sababu hili fundisho, nyuma ya hili fundisho ndio hata mafundisho mengi ya manabii wa uongo wamejificha chini ya ile fundisho. Mwalimu wangu, nichukulie Katekisimu ukurasa wa 11.
safi,
Katekisimu ni kitabu ambayo kinauziwa sana na kanisa Katoliki. Ukurasa wa 11, wacha tusikie kinasemaje.
inasema hivi: Mungu ametueleza ukweli mwingi
Mungu ametueleza ukweli mwingi
kuhusu yeye binafsi na pia juu ya viumbe vyake.
kuhusu yeye binafsi najua viumbe vyake. Hiyo hatukatai, hiyo wamesema kweli. Mungu ametueleza ukweli mwingi kuhusu yeye binafsi na kuhusu viumbe vyake. Endelea.
Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Ukweli huu unaitwa ufunuo. Hiyo hatuna shida nayo, hiyo hata Biblia iko wazi. Ufunuo, ukweli ambao unaopatikana ndani ya Biblia ni ufunuo wa Mungu kwa mwanadamu. Endelea.
Ufunuo upokezwa kutoka kizazi kimoja
Upokezwa kutoka kizazi kimoja
kwa kizazi kingine kwa njia mbili: kupitia Biblia,
kwa kizazi kingine kwa njia mbili. Sawa, sikia hapa sasa ndio kosa linaanza kuingia. Eti ukweli huu unapokezwa kutoka kizazi kingine kwenda kizazi kingine kupitia nini? Kupitia njia mbili.
njia mbili,
Njia ya kwanza walioitoa kupitia Biblia, alafu
kupitia Biblia na kupitia mapokeo.
na kupitia nini? Na kupitia nini? Mapokeo. Rudi Wakolosai 2 mstari wake wa 8. Usifute hiyo kitabu, ikae tu hapo hapo. Mwalimu msaidie pale. Ndugu Kevin, saidia yeye pale.
Wakolosai 2:8.
Hiyo kitabu ifunguliwe, hiyo kitabu ifunguliwe, alafu pia Biblia ifunguliwe.
Angalieni mtu asiyefanya mateka kwa elimu yake ya bure
Angalieni mtu asiyefanye mateka kwa elimu yake ya bure, madanganyo matupu,
na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali
chini ya wanadamu, na chini ya mafundisho ya awali
ya ulimwengu.
Hii spika ilikuwa sawa, sijui mbona watumishi, naomba tu irudi vile ilikuwa. Nashukuru.
Mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Mafundisho ya
awali ya ulimwengu
7:8 Marko 7:8 Marko.
7:8 Mariko sema.
7:7 Marko inasema maneno haya. 7:7 Marko inasema, nao waniabudu bure,
Unasema 7:8 Mariko.
ninyi mwaiacha amri ya Mungu
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu
Akawaambia, mwaikataa amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya nani?
pate kuyashika mapokeo yenu. Mapokeo yenu.
Hiyo amri ambayo ni ya Mungu. Mungu anasema tutaingia ndani ya Biblia ili tupate kuelewa amri hiyo ni gani ambayo watu wameiacha. Amri hiyo ni gani ambayo watu wamefanyaje?
Wameiacha.
Wameiacha. Nipatie Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4.
6 mstari wa 4.
Wacha tusikie hiyo amri ambayo wanadamu wameambia wameiacha, halafu wakashika mapokeo ya wanadamu. Ni amri gani hiyo?
Sikiza,
Sikiza wewe Israeli.
ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja tu. Hiyo ni amri
kabisa.
Catechism kurasa wa 11.
Inasema hivi, Mungu ametueleza ukweli mwingi kumuhusu
Mungu ametueleza kwa Mungu kumuhusu
yeye binafsi na pia juu ya viumbe vyake.
yeye binafsi na juu ya viumbe vyake.
Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Soma,
Ufunuo hupokezwa kutoka kizazi kimoja kwa kizazi kingine kwa njia mbili, kupitia Biblia na kupitia mapokeo, traditions, mapokeo
endelea. Kupitia Biblia na kupitia Na Biblia imetuonya kuwa mtu asijiweke mateka kwa sababu ya mapokeo ya nini?
ya binadamu.
Sasa leo jioni ya leo nataka kuonyesha mapokeo ambayo yaliyoingia ndani ya kanisa na watu wengi wakapata kuiamini. Kabla sijaweza kufunua haya mapokeo, mwalimu nipatie Yuda 1 mstari wa 4.
Yuda 1 mstari wa 4.
Hapo hapo mwalimu nifungulie hiyo hiyo Catechism ukurasa wa 16.
Aya 1:4.
Unasemaje?
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu waliandikiwa tangu zamani.
Wao watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Hukumu hii, yaani hawa watu ni makafiri, wabadilie neema ya Mungu,
hao watu ni makafiri, wabadilie neema ya Mungu
wetu kwa kuwa ufisadi,
ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana nani?
nao kumkana yeye aliye peke yake Mola
Wanamkana aliye peke yake Mola
na Bwana wetu Yesu Kristo.
na Bwana wetu Yesu Kristo. Mwalimu, Catechism ukurasa wa 11.
Kurasa wa 17.
11, soma tu kuanzia 11, nimewalaiti hapa tu. Anzia 16, 16, 17 na 11, 17.
16. Haya katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Yaani hiki ni kitabu ambacho kinajiuliza maswali na kinajijibu.
Kinasema hivi, katika imani ya Kikristo,
Katika imani ya Kikristo,
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
sasa sikia, fumbo kubwa ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba,
Yaani hao sio sisi, hao wenye hicho kitabu, hao wenye hicho kitabu wanafanyaje?
katekisimu ya Kanisa Katoliki wanaamini
Tunaamini ya kwamba
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu.
ni Mungu.
Hao hivyo ndio nani?
Mungu mitatu.
Haya, soma hapa chini.
Inasema
Lakini sasa confusion.
lakini
Wanasema walakini, tulia tulia mwalimu wangu. Wanasema kuwa fundisho la Utatu ni fumbo kubwa, nameelewa. Halafu wakataja wakasema Mungu Baba ni Mungu Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu.
moja, mbili, tatu.
Hao ni Mungu wangapi?
Tatu kwa vidole, tatu kwa vidole.
Hao ni Mungu wangapi?
Na Biblia imetueleza kuwa Musa akiwa ndiye nabii wa kwanza akaandika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia. Akaambiwa ambie wana wa Israeli, sikiza wewe Israeli, katika wala Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4 tumesoma, tukaambiwa kuwa sikiza wewe Israeli. Musa anawaambia wana wa Israeli kwa sababu ni amri ya Mungu. Sikiza wewe Israeli, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu. Lakini hiki kitabu kinawaorodhesha wanakuwa watatu. Kinasema Baba Mungu ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu. Sasa soma hapa chini usikie confusion. Walakini
Kuna Mungu mmoja tu,
Walakini kuna Mungu mmoja tu, wala sio watatu.
wala sio watatu.
Yaani hapa juu wametuambia Baba Mungu ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu. Halafu hapa chini tena wanasema walakini kuna Mungu mmoja tu, sio watatu. Endelea.
Inasema hivi,
Ni fumbo. Eti eti rudia, endelea,
ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo.
Umetuchagua tuweze kuleta ujumbe huu katika viwanda hivi. Mungu wetu, kama ni umeme ambao tunahitaji kwa sababu ya sauti hii, tuombe ushikilie hadi kipindi kitakapokamilika. Asante kwa sababu tunaamini utatenda hivyo, na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mwamba wa wokovu wetu tumeomba. Amina. 1 2 1 2 1 2 1 1 2 1 1 2 1 2. Watazamaji ama wasikilizaji, fundisho hili ni fundisho ambalo hata Ibilisi mwenyewe anajua leo hii Mungu atatujalia kumwanika ili apate kuonekana vile anavyoabudiwa makanisani. Kwa hivyo mkiona hata mitambo inapotea, mjue shetani yuko kazi, na hata kama hako kazi, we only believe in one thing, that victory belongs to him. Victory belongs to who? Jesus. Victory belongs to Jesus. Mwalimu, itabidi tuanze upya kwa sababu ya wale ambao hawajapata kutusikia vile tulivyoanza, si ndio?
Naam, naam,
Inabidi tuanze vizuri. Nilivyotangulia kusema ni kuwa kuna fundisho ambalo watu walipokezwa kupitia mapokeo ya wanadamu, na kupitia fundisho hili shetani amepata nafasi ya kujitukuza na hata kuabudiwa katika ibada, na hata kuabudiwa katika ibada nyingi, na watu wengi wanadhani wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini wanamwabudu Ibilisi wenyewe. Atakayenifuatilia jioni ya leo huenda akafahamu kuwa shetani mwenyewe ameweka kiti chake ndani ya kanisa na anaabudiwa kama Mungu. Mwalimu wangu, Biblia imetuonya katika Wakolosai 2 mstari wake wa 8.
naam.
Wakolosai 2 mstari wake wa 8.
Angalieni mtu asiyefanya mateka
Mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Na watumishi, ninapoendelea kutoa fundisho hili, mnavyoketi hivyo mnaniombea kimoyomoyo, kwa sababu ni fundisho hatari sana masikioni mwa watu wa Mungu.
na watu wengi hawajapata kulifahamu. Hata hapa Mundi, ndio maana tumekuja kuwaambia ukweli na kuwafunulia kweli hii. Soma andiko Wakolosai 2 mstari wake ni wa 8.
Angalieni mtu asiyefanya mateka kwa elimu yake ya bure madanganyo matupu, jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
Angalieni mtu asiyefanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo ya tupu, na jinsi ya mapokeo ya nini?
ya wanadamu,
Na jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu ametuonya dhidi ya mapokeo ya nini?
ya wanadamu,
Mungu ametuonya dhidi ya mapokeo ya nini?
ya wanadamu.
Katekisimu kurasa wa 11 inasemaje?
Inasema hivi 11 Katekizimu. Katekizimu ya maswali na majibu inatokana na Katekizimu ya Kanisa Katolika. Inasema hivi:
Inasemaje kurasa wa 11?
Mungu ametueleza
Yaani katika Biblia Mungu ametuonya tusije tukakubali mapokeo ya nini?
ukweli mwingi kumuhusu yeye binafsi na pia viumbe vyake.
Soma.
Ukweli huu unaitwa ufunuo. Ufunuo upokezwa kutoka kizazi kimoja
Kwenda kizazi kingine.
kwa njia mbili, kwa njia mbili, kwa njia mbili, kupitia Biblia na kupitia mapokeo.
Kwa njia gani? Kwa njia gani? Ya kwanza kupitia Biblia na kupitia mapokeo.
Mapokeo.
Endelea.
Inasema kanisa linalo uhakika juu ya yale yaliyofunuliwa na Mungu, sio tu kutoka kwa Biblia pekee,
Sasa sikia, wanasema sio tu kupitia kwa Biblia pekee au lakini pia
lakini pia hata kutoka kwa mapokeo.
hata kutoka kwa na Biblia imetuonyaje?
Kwa mapokeo. Inatuonya tusiweze kuangalia mapokeo ya binadamu,
Lakini wao wanafundisha, wanasema hatutaiangalia Biblia pekee,
lakini hata kutoka kwa mapokeo
lazima pia tuchukue mapokeo ya wanadamu.
ya wanadamu kidogo.
Sasa haya mapokeo ndio tunataka kuangalia moja jioni ya leo. Kuna mengi tu tutakuwa tunayangalia, na juzi tuliangalia ingine, lakini leo kuna pokeo ambalo ni kubwa, ambalo ni jinamizi kubwa. Watu walipokezwa na wakaaminishwa na wakaanza kufanya ibada wakidhani wanamwabudu Mungu wa kweli, lakini wanamwabudu Mungu ambaye haeleweki. Na huyo Mungu ambaye anayeabudiwa makanisani leo hii tunamfunua ili watu wapate kumwelewa. Atakaye kuwa na sikio, atakayesikia aendelee kumwabudu Mungu huyo, basi sisi tutakuwa tumenawa mikono yetu, na injili hii ya jioni ya leo itakuwa ni ushuhuda. Siku ile Yesu atakuja mawinguni, atashuhudia aseme kuwa siku fulani kama mwaka fulani kama mwezi fulani kuna ujumbe kama huu ulihubiriwa hapa upande wa Memi na watu hawakuisikia. Na sijasema kwa watu hawataisikia, lakini nimesema yule ambaye atajaliwa kugundua hili pokeo ambayo lililoingizwa ndani ya kanisa kwa siri. Mwalimu wangu, kwanza tukapata kugundua kuna amri ambayo Mungu alitoa, na hiyo amri manabii wote walifuata.
Safi safi.
Na ningependa tuangalie Biblia tuone hii amri ambayo manabii wote na hata mitume wa Yesu waliokuja baada ya Yesu walifuata hiyo amri. Tuanzie nabii wa kwanza ambaye anayeitwa Musa. Musa katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4 inasemaje?
Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza, sikiza ee Israeli, Bwana Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Ibrahimu akaambiwa hii amri, akaambiwa ambia wana wa Israeli wasikize na waishike, kwa Bwana Mungu wetu ni mmoja tu. Nabii mwingine ambaye ningependa tumwangalie ni nabii Malaki. Malaki 2 mstari wake wa 10. Yeye baada ya kukuja nyuma ya Musa alisemaje? Malaki 2:10 nasemaje?
Inasema hivi, jinsi sisi zote hatuna baba mmoja,
Jinsi sisi zote hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu.
Mungu aliyetuumba si mmoja tu.
Basi mbona kila mmoja wetu
Basi tulia. Kwa hivyo hata Malaki alipokuja akasema kuwa Mungu aliyetuumba ni mmoja tu, yaani sisi tuko na Mungu mmoja. Yesu alipokuja akiwa anafundisha, na yeye kuna mtu mmoja ambaye ni msomi Alipata kuingia katika mkutano akapata anafundisha vyema na akapata kumuuliza swali. Wacha tujue tusikie kama Yesu yeye aliharibia hayo maneno ama aliyanukuu hayo maneno ya manabii waliotangulia kabla ujio wake. Marko 12 nipatie 29.
Mark 20, Mark
Marko 12:29, kitabu cha Marko.
12:29.
Mwalimu wangu mkono wa paka kwa sababu ya muda.
Hivi Yesu akamjibu, kwanza ndio hii inasema hivi, na mmojawapo wa waandishi akafika,
Yesu akamjibu, anzia 28. Mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana na Yesu,
akawasikia wakisemezana, akatambua ya kuwa
akatambua ya kuwa Yesu amefanyaje, amewajibu vyema.
amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Mwalimu, tulia.
Jibu.
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Situthibitishe kama ni ya kwanza. Kutoka 20 mstari wake wa kwanza. Kutoka 20 mstari wake wa kwanza. Chap chap. Kutoka 20.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyemtoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Amri ya kwanza ndiyo hii.
Hiyo ndiyo amri ya ngapi?
Ya kwanza.
Kwa hivyo Yesu anapojibu huyu mwandishi, mwandishi amemuuliza ni ipi amri iliyo ya kwanza? Wacha tujue alimjibu aje.
Alimjibu hivi,
Katika hiyo Malaki, endelea sasa.
akamjibu ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ya kwanza ndio hii: sikia sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana Mungu mmoja. Kwa hivyo Yesu baada ya kukuja akayanukuu maneno ya Malaki na akayanukuu maneno ya nabii Musa, kwa sababu Musa ndiye aliye kwanza nabii wa kwanza kuambia wafundishe wana wa Israeli wapate kufahamu na kuishi kuwa Mungu ni mmoja tu. Kwa hiyo huyu mwandishi anapojibiwa na Yesu, Yesu anamjibu anamwambia, sikiza wewe Israeli, ikiwa ni amri ya kwanza, Bwana Mungu wetu ni mmoja tu. Sasa soma 32 tupate kuelewa huyo mwandishi alielewaje.
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema
Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni.
ya kwamba Mungu ni mmoja mmoja
Kwa hiyo mwandishi alielewa kuwa Mungu ni,
mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
wala hakuna mwingine ila yeye.
Yeye.
Hiyo ni Biblia. Amri ya kwanza katika Biblia inafundisha kuwa Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Sasa tukasoma tukaambiwa kuna mapokeo ambayo tunafaa kujiepusha nayo. Enda katekisimu sasa, enda katekisimu ukurasa wa 16. Usome hapo mahali nimeeleza mwalimu.
Katika imani ya Kikristo,
Katika imani ya Kikristo fumbo
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba
Yaani hao wanaamini kwamba, Wakatoliki wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu.
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu.
Haya, naomba watu watatu wakuje hapa. Nataka kuonyesha kwa mfano. Naomba watu watatu wakuje chap chap watumishi. Mpange laini hapa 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 tu. Watu watatu kuja. Na nimesema yule ambaye atakayenifuatilia jioni ya leo atapata kufahamu kile ambacho nitakifundisha na atapata kujinasua kutoka kwa hii mitego ambayo shetani aliweza kupanda katika ibada ya Mungu. Haya, soma.
Inasema hivi, katika imani ya Kikristo
Inasemaje? Katika imani ya Kikristo
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
fumbo kuu kwa wote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba
Hao wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Mungu watatu, watatu,
Hawa ni wangapi? Hawa ni wangapi? Lakini Biblia inazungumzia kuhusu Mungu mngapi?
mmoja,
Biblia inazungumzia kuhusu Mungu mngapi?
Bwana Mungu mmoja.
Musa alianza, Malaki akakuja, Yesu akakuja. Wacha tusikie na Paulo yeye anasemaje, ambaye aliyekuja baada ya Yesu, mtume wa Mungu ambaye ni Paulo. Wacha tuchukue kama yeye aliyenukuu hayo hayo tu Ambayo ya kutambua kuwa Mungu wetu ni mmoja tu. Haya, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 6. Chapter mwalimu kwa sababu ya muda wangu. 8:6.
8:6 inasema hivi, lakini kwetu sisi
Nasemaje? Lakini kwa hiyo ni Paulo sasa, lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, Yuko na Bwana mmoja,
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote maliza, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo,
Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako.
Tulia. Kwa hivyo hata Paulo baada ya kukuja alitambua wale ambao manabii na Yesu Kristo walitangulia kuyasema.
Kuyasema.
Rudi katika katekisimu hapo 11.
Inasema hivi, Inasema walakini,
Nataka afadhali turudie mara 10, lakini watu wanielewe kila mmoja ninachofundisha jioni ya leo.
Haya, katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote, fumbo la Utatu Mtakatifu.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote Ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu,
Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Maliza.
Walakini kuna Mungu mmoja tu.
Walakini Sasa sikia hiyo confusion. Yaani washasema wako watatu, lakini wakiendelea chini wanasema walakini
kuna Mungu mmoja tu, na wala sio watatu, watatu.
kuna Mungu mmoja tu wala sio Kwa hiyo hata wanajipinga wenyewe.
Wenyewe.
Maliza hapa chini.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi.
Sasa hiyo vile wanasema ni fumbo ambalo sisi hatufanyaje?
Hatulielewi kabisa.
Alafu watu wanasema sisi ni wavuta bangi. Kama ni bangi tunavuta kwa kusema haya, naomba tuvute kabisa kabisa mpaka tuharibike vichwa. Yaani hili fumbo la utatu hata wao haleluya. Asante sana watumishi, mnaweza keti. Hata wao wanasema wafanyaje? Haleluya. Washasema Mungu ni watatu.
Watatu.
Alafu wanakuja wanasema walakini Mungu ni mmoja tu. Alafu wanasemaje?
Wanasema kwamba tunaamini kwa sababu ni Mungu mwenyewe alituambia. Alituambia wapi?
Sasa lipatikane andiko hata moja. Lipatikane andiko hata moja kunyosha mvua ya makunguru hapa kuwa Mungu ni watatu ndani ya Biblia.
Tutakula ugali na miwa hiyo siku.
Watu waambie. Soma hapo hapo tu mahali nimeeleza hiyo catechism.
Inasema hivi 17.
17. Hapo hapo catechism 17 sasa.
Inasema Fumbo la Utatu Mtakatifu
Inasemaje? Fumbo la Utatu Mtakatifu Inatuambia nini?
inatuambia nini? Hiyo ni swali, jibu yake.
Jibu yake.
Fumbo la Utatu Mtakatifu
Fumbo la Utatu Mtakatifu
inatuambia kuwa Mungu ni mmoja,
linatuambia kuwa Mungu ni mmoja
katika nafsi tatu.
Katika nafsi Yaani ni mmoja, lakini ako na nafsi ngapi?
tatu. Tatu.
Biblia inatuambia ni mmoja ako na nafsi
moja.
Soma hapo hapo tu hiyo paragrafu nyingine.
Inasema kwamba kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti kila mmoja.
Sawa, sikia confusion nyingine. Kusema kuwa nafsi tatu
nafsi tatu ni tofauti kila mmoja kwa nyingine, kwa maana gani? Kwa maana gani?
Ni tofauti kwa mwingine kuna maana gani? Endelea.
Jibu.
Jibu.
Kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti kila mmoja
Kusema kuwa nafsi tatu ni tofauti kwa kila mmoja
kwa nyingine inamaanisha kwamba Mungu Baba
inamaanisha aje? Mungu Baba si Mwana, Mungu Mwana si Roho Mtakatifu, na Mungu Roho Mtakatifu Sio Baba.
si Mwana, Mungu Mwana si Roho Mtakatifu, na Mungu Roho Mtakatifu ati sio Baba.
Alafu wakamalizia hapo chini.
Je, kila mmoja wa nafsi hizo ni Mungu? Inasema ndiyo. Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini kwa Mungu ni mmoja tu.
Confusion, fundisho la utatu ni fundisho ambalo watu wasipolisoma kwa makini na kulielewa litapeleka wengi jehanamu. Na jioni ya leo ninataka kuonyesha nani huyu anaabudiwa akiwa Mungu wa tatu ambaye anaitwa Mungu Roho, kwa sababu ndani ya Biblia ukisoma kutoka Mwanzo hadi Ufunuo hakuna kitu inaitwa Mungu Roho, lakini kuna Roho Mtakatifu wa Mungu.
Yuda 1 mstari wake wa 4. Yuda 1 mstari wake wa 4, mwalimu chap chap, kwa sababu ya muda.
Inasema hivi, Yuda 1 mstari wa
Tuko na mengi ya kusema jioni ya leo.
inasema kwa maana kuna watu
Kwa maana kuna watu sasa, wote niwaonyesha mrejesho nini vile shetani alifanya. Kwa maana kuna watu leo utawaonyesha vile shetani alifanya mpaka akajitengeneza Mungu, akaingia kanisani, akaanza kuabudiwa kama Mungu.
waliojiingiza kwa siri.
Yuda 1 mstari wake wa 4, soma.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
walioandikwa tangu zamani
Hao watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii.
hukumu hii, yaani hao watu ni makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao
Hao watu ni makafiri, wanabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao
kumkana yeye aliye pekee yake Mola
kumkana yeye aliye peke yake Mola.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Tulia. Yaani hilo andiko liko wazi. Kuna watu ambao waliojiingiza kwa siri. Mwalimu, wacha tujue hawa watu waliojiingiza kwa siri ni akina nani? Nipatie Ufunuo 12:12.
Ufunuo 12:12 nasema hivi, 12, kwa hiyo shangilieni
Kwa hiyo shangilieni.
enyi mbingu
Yaani mbingu inaambiwa ishangilie. Kwa nini?
na nanyi mkaao humo.
Nao wakaomba washangilie. Kwa nini?
Ole wa nchi na bahari,
Ole wa nchi. Yaani mbingu inaambiwa ishangilie kwa sababu kuna mtu ambaye ametoka huko, na hii mtu ametoka huko ni nani? Endelea.
ole wa nchi na bahari,
Sasa sisi ambao tuko katika nchi tunaambiwa ole hii ya nchi na bahari,
kwa maana yule Ibilisi
kwa maana huyo ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi.
ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu.
Na wajua ako na wakati mchache tu, ako na wakati mchache tu. Sasa baada ya kutupa kutoka mbinguni na kutambua kuwa ako na wakati mchache, kwanza kabisa akiwa mbinguni, mwalimu wangu, kuna kitu ambayo nitakao kuonyesha jioni ya leo. Huyu ibilisi akiwa mbinguni, akiwa malaika wa asubuhi, akiwa anaitwa Lucifer, alitamani sana hapate kupelekewa ibada, alitamani sana hapate kuabudiwa, na ndio maana hakutambua kuwa yeye ni kiumbe, lakini Yesu ambaye ni mwana wa Mungu sio kiumbe, bali ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Na Mungu akaamuru akasema, akaambia malaika, vile vile mnavyonipelekea ibada ama mnakuja mbele zangu kusujudu kuniabudu mimi, vivyo hivyo, kwa sababu huyu ni mwanangu mpendwa, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, basi na yeye apate kuabudiwa hivyo hivyo vile mnavyomwabudu. Hiyo ni amri ambayo Mungu alitoa. Na Shetani kwa sababu alikuwa ni malaika wa asubuhi, alikuwa ni nyota wa asubuhi, alikuwa anaongoza jeshi la mbinguni kwa uimbaji, yeye hakatamani sana akiwa katika nafasi ya tatu, hakatamani sana kwa sababu mwalimu wangu, mamlaka ilikuwa inatoka kutoka kwa Mungu, ujumbe ulikuwa unatoka kwa Mungu, unakuja kwa mwana, halafu unaenda kwa Lucifer, halafu malaika wengine wanafanyaje? Wanapokea. Shetani akiwa katika nafasi ya tatu sasa, kabla hajakuwa Ibilisi, hajaitwa Shetani, akatamani sana apate kupelekewa ibada, kwa sababu aliona wivu. Kwa nini mwana anaabudiwa na yeye ako katika nafasi ya tatu na anakomandi jeshi lote la mbinguni la malaika? Akiwa katika nafasi ya tatu akatamani na yeye apate kupelekewa ibada vile mwana alikuwa anapelekewa ibada, kwa sababu Mungu aliamuru hiyo hiyo mwana wa Mungu, kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, apate kupelekewa ibada. Mwana hajapata kuumbwa, lakini hii Ibilisi yeye ama Lucifer akiwa mbinguni alipata kuumbwa, yeye ni kiumbe. Na hata nionyeshe kuwa Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. 8:22 kitabu cha Mithali 8:22, 8:22 Mithali chapter mwalimu wangu.
8:22 Bwana alikuwa nami
Inasemaje? Yesu anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zangu, kabla ya matendo yake ya kale.
katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nilitukuka tokea milele,
Nilichipuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia,
tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visivyokuwepo vilindi,
wakati visikuweko vilindi.
nalizaliwa.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe anasema yeye
Na alizaliwa.
Yeye alifanyaje?
Na alizaliwa.
Alizaliwa kabla kutawekwa vilindi, kabla uumbaji hujafanywa, Yesu alikuwa amezaliwa. Sasa Ibilisi alipotamani kupelekewa ibada, na nitathibitisha hiyo leo, Luka 1, Luka 4 anzia mstari wake wangapi? Haya, Luka 4 anzia mstari wa kwanza.
Inasema hivi: Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Inasemaje? Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
alirudi kutoka Yordani,
alirudi kutoka wapi? Alirudi kutoka milimani,
akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
akaongozwa na Roho akijaribiwa na Ibilisi.
Siku hizo alikuwa hali kitu,
Na siku hizo alikuwa hali kitu katika hizo siku 40.
hata zilipotimia aliona njaa.
Hata hizo siku 40 zilipokwisha aliona njaa. Nini kikafanyika?
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ibilisi akamwambia, sasa sikia, Ibilisi anamjaribu Yesu, anamwambia ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu,
liambie jiwe hili liwe mkate.
anamwambia ambia hili jiwe liwe mkate.
Yesu akajibu, imeandikwa kwamba,
Yesu akajibu. Ndio maana mwalimu aliyetangulia alifundisha kuhusu afya na akapata kuwa watu ambao hawata control appetite yao huenda watakula visivyo, na mwisho wa siku watajiletea magonjwa ambayo hayana tiba katika mwili wao. Endelea. Kwa hiyo jaribio la kwanza ambalo shetani alileta kwa Yesu lilikuwa likamjaribu kuwa ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mkate ule. Halafu Yesu anamjibu aje?
imeandikwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Endelea, jaribio la pili.
Inasema hivi, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akampandisha juu, akamwonyesha ulimwengu wote kwa dakika moja.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote
Ibilisi akamwambia, yaani Ibilisi anamwambia nitakupa enzi ya vitu vyote na fahari yake, kwa sababu hii mikononi mwa nani?
na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu,
Alafu
nami humpa yeyote kama nipendavyo.
yaani shetani anampa yeyote kama apendavyo. Kwa hiyo Yesu alistahili kufanya nini ili hii Ibilisi ampe hizi vitu vyote ambayo anasema viko mikononi mwake? Soma na hapo chini.
Inasema basi wewe ukisujudu mbele yangu,
Basi sasa anamwambia Yesu, ukisujudu mbele yangu.
yote yatakuwa kwa yako.
Kwa hiyo shetani alidemand ama alitaka shetani afanyaje?
Kuabudiwa.
Amwabudu. Shetani alitaka sana amwabudu, na hiyo hiyo ndio ilifanya akatupa kutoka mbinguni. Kwa hivyo tangu zamani shetani ametamani sana kuabudiwa, na kwa sababu hakupata nafasi hiyo mbinguni, ndiposa alipokuja ulimwenguni akawa na mpango. Tumesoma katika 12:12 Ufunuo kuwa alijua kumbe muda wake ni mchache. Sasa nataka niwaonyeshe vile alivyofanya. Mwalimu wangu 14 anzia 12 kitabu cha Isaya
Na 14:12 Isaya inasema maneno haya: haya, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
14:12 Isaya. Hey. Sasa sikia, shetani jinsi alivyoanguka kutoka mbinguni,
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri,
alivyoanguka kutoka mbinguni. Hey, wewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi,
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe ulioangusha mataifa,
ewe ulioangusha mataifa, nawe sasa sikia, shetani akasema moyoni mwake,
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
nitapanda mpaka mbinguni,
nikakiinue kiti changu,
nitakiinua kiti changu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
juu ya mlima katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande za mwisho za kaskazini,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitapaa kuliko vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu, nitafanana na yeye aliye juu katika kaskazini.
Eti rudia, huo ukawa ndio mpango wa Ibilisi.
Alipokatwa kabisa kutoka mbinguni, alipokuja hapa duniani, akajua muda wake ni mchache, na akaapa moyoni mwake kuwa nitakiinua kiti changu mpaka mlima wa mkutano, na huu mlima wa mkutano ni kanisa la Mungu. Akasema mimi nataka kufanana na aliye juu, kwa sababu tangu mwanzo alitamani kuabudiwa kama Mungu, alitamani kuabudiwa kama mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo hiyo Mungu aliye mmoja peke yake Mola aliagiza mwana wake ambaye ni mzaliwa wa kwanza hapata kuabudiwa ama hapata kupelekewa ibada vile yeye anavyopelekewa ibada. Lakini kwa sababu shetani ama Ibilisi alipokuwa katika nafasi ya tatu akiwa lusi ya mbinguni, yeye akatamani sana hapate kupelekewa ibada. Ndipo alipokosa hiyo nafasi kule mbinguni, alipotupa hapa duniani, akaapa moyoni mwake ama akasema moyoni mwake hivi, mimi nitapaa mpaka katika mlima wa mkutano, nami nitakiinua kiti changu, nami nitafanana na aliye juu. Sasa watu ambao wanamwabudu Mungu wa utatu, jioni ya leo mimi nataka kutoa challenge, wakuje wanitolee Mungu wa tatu ndani ya Biblia. Biblia tutasoma mafungu mengi tu na tunaendelea kusoma. Tutasoma mafungu mengi tu na tutaendelea kusoma ya kuonyesha kuwa Mungu ambaye tunayemfahamu, Mungu wa Biblia, ni Mungu mmoja aliye na mwana wake wa pekee wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, na Roho wao. Na jioni ya leo tutapata kuangalia tuwapate kuona kuwa hii Roho anayezungumziwa ndani ya Biblia ni roho mtu mwingine ambaye ni Mungu, ama ni Roho wa Yesu Kristo ambaye wanashiriki pamoja na Baba. Mwalimu wangu, nashukuru sana kwa sababu Mungu ametujalia kugundua fungu hili kubwa ambalo Wakatoliki wanasema hawalifahamu.
Naam.
Rudi katika Katekisimu ukurasa wa 16 ili turudi sasa, tunasoma hiyo mara ya mwisho. Sasa turudi ndani ya Biblia tufundishe watu.
16 mwalimu.
Aya 16 inasemaje?
Inasema katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Katika imani ya Kikristo, na hapo soma hapo chini mahali wanasema ili ni fumbo hata sisi hatuelewi. Soma hapo. Hapo kuna mahali 16 hapo hapo.
Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu, wala sio watatu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu, wala sio watatu.
Ni fumbo ambalo sisi
Ni fumbo ambalo sisi, yani hata wao wenyewe wanafanyaje?
hatulielewi kabisa. Hawaelewi, hawaelewi, hatutaelewa.
Hata wao wenyewe wanafanyaje? Sasa sisi ndio nataka tuelewe. Kama wao ambao wameandika katika vitabu vyao hawalielewi, wanataka sisi tulielewe. Tutalielewaje kama hatuwezi kupata ndani ya maandiko?
Naam.
Mwalimu, Yesu akiwa hapa duniani aliombea wanafunzi wake, akawaambia mimi si wa ulimwengu huu, na kwa sababu pia hawa si wa ulimwengu huu, naomba watakase. Nasoma 17 anzia 14 kitabu cha Yohana. Kwa sababu kama hiyo kweli ambayo imeandikwa katika katekisimu ya Mungu watatu ambao wanatengeneza Mungu mmoja, ingekuwa ya kweli tungeipata ndani ya maandiko, lakini tunapoangalia ndani ya maandiko hatuipati. Hata mpango wa kukuwepo haupo. Anzia 14, 17, 14 yanasemaje?
Maandiko yanasema mimi nimewapa neno lako
Mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia,
na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu
kwa kuwa hao si wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kama mimi ni si wa ulimwengu.
Inaendelea inasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Yesu anaambia wanafunzi wake, siombi kwamba watoe ulimwenguni, bali walinde na yule mwovu.
bali uwalinde na yule mwovu. Wao sio ulimwengu
Wao si wa ulimwengu huu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli,
Sikia sasa, uwatakase kwa ile kweli, na neno la nani?
neno lako ndiyo kweli. La Mungu, la Mungu.
Neno la nani? Ufunuo 1:2.
Ufunuo 1:2 maandiko yanasema, Ufunuo 1:2
Na wasome kwa jina la Yesu. Ufunuo 1:2.
inasema aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Aliyelishuhudia neno la Mungu.
Yaani 3 inasema heri asomaye na wao wayasikia maneno ya
Hapo 3. Heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii huu.
unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo,
Na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana
kwa maana wakati huu karibu.
wakati huu karibu. Kwa hiyo mwalimu wangu, ili tupate kujua kweli yote ndani ya maandiko, tukisikia mtu amesema jambo ama analiamini ama analifuata, lisipopatikana ndani ya maandiko, ile jambo litakuwa kweli ama si la kweli?
Naam, La uongo,
Litakuwa la kweli ama si la kweli?
sio la kweli.
Sasa wao wanasema fundisho la utatu hata wao hawalielewi. Sisi tutalipataje ndani ya maandiko? Mwalimu wangu, nataka leo jioni ya leo nishaonyesha kuwa Mungu Baba ni mmoja tu.
Naam,
Leo nataka nionyeshe mwana wa Mungu ni nani, alafu baadaye nitamaliza Roho Mtakatifu ni nani. Baadaye tukaribishe kipindi cha maswali.
naam.
13 3 3 16, alafu uruke usome 36 Yohana.
3:16 Yohana, maandiko matakatifu yanasema 3:16, soma kwa jina la Yesu.
Wanasemaje? 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Hapo hapo 36.
36 inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia, inamkalia.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Yohana wa kwanza 5:12.
Yohana wa kwanza 5:12. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Maandiko yanasema Yohana wa kwanza 3:12.
Wanasemaje? Hii ni kuonyesha kuwa ndani ya Biblia tuna mwana wa Mungu, hatuna Mungu mwana. Vile vile tumesoma katika kitabu cha Katekisimu, ikipatikana andiko ambalo linamtaja mwana wa Mungu kuwa Mungu mwana hata moja. Kwanza hata hatuitishi moja, tunataka nusu tu, nusu tu yenye sio kamilifu. Hata si lazima ikuwe kamilifu, ikuwe tu nusu tu ya kusema kuwa mwana wa Mungu anaitwa Mungu mwana, ipatikane. Biblia inafundisha, inasema kuwa, soma hiyo
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:12.
5:12.
5:12, samahani mwalimu, inasema yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiyemwamini mwana wa Mungu hana huo uzima.
Unasemaje? Aliye naye mwana anao uzima, asiyemwamini mwana hana huo nini?
Huo uzima.
Kwa hiyo Yesu bado anaendelea kutajwa kuwa nini?
Mwana wa Mungu.
Haya, wacha tujue kama huyu mwana wa Mungu wanatoshana na baba yake. 14:28 kitabu cha Yohana.
14:28. 14:28 Yohana inasema maandiko matakatifu, nasoma kwa jina la Yesu.
14:28 Yohana. Na waseme, soma.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia
Nilisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu.
naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mngalifurahia, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama ungelinipenda, kwa sababu naenda kwa nani? Kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Anamwita Mungu nani?
Baba, Baba, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi, mkuu kuliko mimi.
Anamwita Mungu nani? Endelea. Kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni nani? Rudia.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Rudia. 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 Kwa hivyo mwana wa Mungu anaanza toshana na baba yake.
Hawawezi,
Mwana wa Mungu anaanza toshana na baba yake.
hawatoshani
Biblia iko wazi. Kwa maana Mungu ni mkuu, Baba ni mkuu kuliko nani?
kuliko mimi, kuliko Yesu.
Ipatikane andiko hata hatutishi moja, kwa sababu huwezi patikana. Ipatikane tu nusu ya kusema kuwa kuna Mungu mwana ndani ya Biblia. Mimi nikisoma Biblia napata mwana wa Mungu aliyemzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Lakini mwalimu wangu, Huenda watu watatushika vibaya, watasema kwa hivyo Yesu si Mungu.
Naam.
Unaona?
Naam.
Watu wanaenda watatushika vibaya, wanasema kwa hivyo Yesu si Mungu.
Kweli.
Wacha tuonyeshe Yesu ni Mungu kwa njia gani? Yesu ni Mungu kwa njia gani?
Kwa njia gani?
Yesu ni Mungu kwa njia gani? Yesu ni Mungu kwa njia gani? Waebrania 1:1, teremka.
Waebrania 1:1 maandiko yanasema Mungu ambaye alisema zamani
Mungu ambaye aliyesema zamani na baba zetu
na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi. Kwa hivyo hata Waebrania pia inapoandikwa, Paulo anapoandika Waebrania anasema kuwa mwisho katika siku za zamani Mungu alikuwa anasema na watu wake kupitia manabii, lakini katika siku hizi anasema na watu wake kupitia nani?
Manabii, mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
Kupitia mwana. Teremka. Sasa huyu mwana amewekwa kuwa mrithi wa vitu vyote,
na tena kwa yeye aliyefanya ulimwengu,
tena kwa yeye aliyefanya ulimwengu.
yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wa chapa ya nafsi yake,
Sasa sikia, yeye ni mng'ao wa utukufu wa chapa ya nafsi ya Mungu. Endelea.
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Huyu Yesu anavichukua vyote kwa uwezo wa amri yake.
akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Huyo Yesu ameketi katika mkono wa kuume wa Baba huko juu.
Amefanyika bora kupita malaika,
Huyu Yesu amefanyika bora kuliko malaika.
kwa kadri jina alilolirithi
Sasa sikia, kwa kadiri ya jina alilolirithi,
lilivyo tukufu kuliko yao.
hili jina ambalo Yesu amelirithi ni jina tukufu kuliko la malaika. Na jioni ya leo tukijua hilo jina ni gani, basi tutapata kugundua kwa nini Yesu ni Mungu na ni Mungu kwa njia gani. Soma hapo hapo 9.
9 inasema, umependa haki, umechukia maasi.
Unasemaje? Unapenda haki, umechukia maovu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
Mungu, Mungu wako amekutia mafuta.
Mungu, Mungu wako. Kwa hivyo Mungu anamuita Yesu nani?
Mungu,
Mungu anamuita Yesu nani?
Mungu
Kwa nini anamuita Yesu Mungu? Kwa sababu Yesu amerithi jina lililo kuu kuliko la malaika.
la malaika, Mungu, Mungu
Na ile jina ni gani? Na ile jina ni gani? Kwa hivyo Yesu kuitwa Mungu, anaitwa Mungu kwa kurithi jina.
jina
Haimfanyi kuwa, haitamfanya hata mpango wa kumfanya kuwa Mungu wa pili hakuna.
haupo.
Yesu hata kama kuna haki ya kutumia jina la baba yake, yeye ni mwana wa Mungu milele na milele daima.
Amina.
Mwalimu wangu,
Naam.
nimeonyesha Baba ni nani, mwana wa Mungu ni nani, vile maandiko yanavyomtaja. Niko na nafasi ya mwisho ya kuonyesha Roho wa Mungu ni nani. Na baada ya hiyo mimi nitapata kualika maswali, kama kuna mwenye atauliza swali apate kuuliza swali. 14 anzia mstari wake wa 17. Yohana.
14:17 kitabu chake ni cha Yohana 14:17, maandiko yanasema, nasoma kwa jina la Yesu.
Anasemaje? Sawa.
Inasema 14:17 inasema, ndiye Roho wa kweli.
14:17. Ndiyo Roho anzia 16.
Inasema, nami nitamwomba Baba,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, nani nitamwomba Baba
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu
Ndiyo Roho wa kweli, ndiyo Roho wa kweli ambayo ulimwengu huwezi kufanyaje?
hauwezi kumpokea.
Yesu, tulia mwalimu wangu. Yesu anapozungumza katika huo muktadha, anajaribu kuonyesha kuwa hiyo Roho atakayewajia wanafunzi ni mwingine ama ni mtu mwingine. Akielezea hapo,
Naam.
anajaribu kuonyesha kana kwamba Roho wa Mungu huyo ambaye atakayemwomba Baba awapatie wanafunzi ni mtu mwingine.
Lakini hebu tusome chini tusikie alikuwa anazungumzia nani.
Inaendelea inasema, kwa kuwa haumuoni
Inasemaje? Kwa kuwa hawamuoni, yaani ulimwengu hamuoni Roho Mtakatifu wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Inaendelea inasema, sitawaacha ninyi yatima.
Mstari wa ngapi?
Wa 18,
Sasa sikia vile anawaambia, sitawaacha ninyi yatima, naja, naja.
naja kwenu, kwenu, kwenu.
Kwa hiyo Yesu akizungumza kutoka juu, alipoambia wanafunzi wake kuwa nitamwomba Baba awapatie huyo Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi, alikuwa anazungumza kana kwamba anazungumzia mtu mwingine, lakini katika mstari wa 14 hapo hapo anawaambia kuwa mimi sitawaacha kama yatima, naja kwenu. Kwa hivyo mwalimu wangu, kwa lugha tu rahisi ya Biblia, nani aliyeenda na kukuja?
Naam, Yesu.
Sijui ni Yohana 14 14 20 14:25 ambayo inasema kuwa tukimpenda Mungu, wao Baba na Mwana watakuja wafanye makao ndani yetu. Kifanya ile andiko mwalimu nalisoma 23.
23 inasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, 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 nasi tutakuja kwake
Inasemaje? Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu anafanyaje? Na Baba yangu anafanyaje? Baada ya kumpenda anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na kufanya makao kwake. Inaendelea inasema, mtu asiyenipenda yeye haishiki maneno yangu.
Mtu asiyenipenda. Sasa tulia mwalimu, hapa ndio kulikuwa na pointi yangu.
Naam,
Yesu anasema kuwa tukimpenda Baba na tukimpenda yeye, basi Baba na Mwana watakuja wafanye makao ndani.
yake
Sasa sikia, saa hii tunavyozungumza, Baba na Mwana wako wapi?
wako ndani yetu,
Okay, wako ndani yetu. Kabla hatujafika hapo, vile tunavyojua wako wapi saa hii?
wako mbinguni, wako mbinguni.
Wako mbinguni. Wacha tuthibitishe hiyo.
Naam.
Danieli 7 mstari wake wa 9.
Danieli 7:9
Danieli alionyeshwa.
inasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi,
mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
nywele za kichwa chake kama sufu safi,
Na yeye kama kichwa chake kama sufu safi,
sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
kiti chake kilikuwa miale ya moto.
ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Na gurudumu zake moto wakao.
Moto kama wa moto utokao, samahani, nasema moto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Kwa hivyo Danieli akiwa katika maono alionyesha Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, na hata sisi tunaamini Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi.
Cha enzi, cha enzi.
Wacha tujue wako na nani. 14 hapo hapo.
14 inasema, 13 inasema, nikaona katika njozi za usiku,
13. Nikaona katika jozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu,
natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu, na mbingu akamkaribia huyo mzee wa siku.
akamkaribia huyo mzee wa siku. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye aliye na mfano wa mwanadamu akamkaribia huyo mzee wa siku. Ndiposa tunasoma katika Waibrania imetuambia kuwa Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Sasa mwalimu, sikia, Yesu anafundisha anasema kwa tukimpenda katika hiyo 14:23 atamuomba Baba.
Naam.
Tukimpenda na tumpenda Mungu, wao wawili watakuja wafanye makao ndani yetu.
Naam.
Swali, saa hii wako mbinguni, Baba ameketi katika kiti chake cha enzi na Yesu pia amemkaribia, ameketi katika kiti katika mkono wa kuume.
Wamefanya makao ndani yetu kwa jinsi gani ama kwa namna gani? Hilo ndio swali ambalo tunauliza.
Naam.
Hilo ndio swali ambalo tunauliza. Nitafutie lile andiko ambalo linasema kuwa Baba na Mwana wanashiriki roho moja. Mwalimu wangu, kwa hivyo Mungu Baba wakiwa na mwana wake wakiwa mbinguni wameketi katika viti vyao vya enzi, na viti ni viwili mbinguni.
Naam.
Hakuna mahali nimeona Danieli ameonyesha kiti cha tatu cha Mungu Roho.
Haipo.
Haipo, haipatikani. Hata ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo alikuwa anaonyeshwa wakiwa wawili, Mungu Baba na Mwana Kondoo, Mungu Baba na Mwana Kondoo, Mungu Baba na Mwana Kondoo. Hakuna mahali tumeona kiti cha tatu ambacho ni cha Mungu Roho.
Haipo.
Kwa hivyo hawa wawili ambao ni Mungu Baba wakiwa na mwanao, baada ya sisi kuwapenda, wanakuja wanafanya makao ndani yetu kupitia roho yao, kwa sababu hawa wawili wanashiriki roho mmoja. Na ndani ya maandiko halitapatikana andiko hata moja linasema kuna mtu anaitwa Mungu Roho. Biblia inazungumzia kuu Roho Mtakatifu wa Mungu. Na jioni ya leo tumesema, naomba urudie ile andiko la mwisho kisha tukaribishe na swali. Isaya 14, Isaya 14:12.
Isaia 14.
Hata niwaonyesha huyo Mungu Roho ni nani.
Isaia 14:12. Maandiko yanasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Wanasemaje? Na mwalimu, tulia kidogo. Unaposoma ile andiko usikuwe na kigugumizi.
Kabisa.
Hapana, yaani unaposoma maandiko ya Mungu usikuwe na kusitasita.
Kweli.
Labda utakuwa na sita sita kama ni mapokeo ya mwanadamu, lakini kama ni maandiko tunasoma, unasoma kwa ujasiri.
Kabisa.
Haya, soma.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Hivi ilivyoanguka kutoka mbinguni, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
ulivyokatwa kabisa. Hiyo shetani aliangusha mataifa, akasema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni,
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
katika pembe za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu,
Maliza. Nitafanana na yeye aliye wapi?
aliye juu, aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye wapi? Sasa walio juu ni wangapi? Wangapi kwa mujibu wa Biblia?
Kwa mujibu wa Biblia wawili.
Wawili.
Naam,
Na shetani akahapa atapaa afanane na wao.
na yeye.
Kwa hivyo anataka hiyo nafasi ya ngapi?
Ya tatu
Sasa rudi katika katekisimu tumalizie hapo.
17 inasema fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini?
Inasemaje?
Fumbo la Utatu Mtakatifu
Soma 16, kurasa wa 16.
16 inasema katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa wote
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu,
wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu ambaye kwa Biblia ipatikani.
na Mungu Roho ni Mtakatifu ni Mungu.
Kwa Biblia ipatikani.
Haipatikani. Inaendelea inasema walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu, wala si watatu.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa kabisa.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Inamaliza inasema tunaamini kwa sababu Mungu mwenyewe aliyetuambia.
Tunaamini kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliwaambia wapi? Hapo hapo mstari wa 11.
Mstari wa 11
Hapo hapo kurasa wa 11.
inasema
Sio Mungu aliwaambia, ni wanadamu waliwaamini. Kwa sababu kama ni Mungu Aliwaambia tungepata ndani ya maandiko.
aliwaambia, Ya Biblia.
Soma hapo usikie nani aliwaambia.
Inasema Mungu ametueleza ukweli mwingi
Mungu anatuonyesha ukweli mwingi
kuhusu yeye binafsi na pia juu ya viumbe vyake. Ukweli huu unaitwa ufunuo.
Ukweli huu unaitwa ufunuo, hiyo iko correct.
Ufunuo hupokezwa kutoka kizazi kimoja kwa kizazi kingine kwa njia mbili.
Kwa njia gani?
Kwa njia mbili.
Wanasema huo ukweli unapokezwa kutoka kwa kizazi kimoja kwenda kingine kwa njia gani?
Kwa njia mbili.
Njia ya kwanza kupitia Biblia Na kupitia Endelea.
kupitia Biblia, na kupitia mapokeo. Mapokeo. Na kanisa linaona,
Na kile kanisa linaona,
samahani, inasema kanisa linao uhakika juu ya yale yote yaliyofumbuliwa na Mungu, sio tu, sio tu, sio tu, sio tu, sio tu kutoka kwa Biblia pekee, lakini pia hata kutoka kwa mapokeo.
Kanisa linao Na Mungu, eti sio tu, rudia, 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 maliza, kutoka kwa Biblia pekee, Kwa hivyo wanakubali hata mapokeo.
Mapokeo.
Na Yesu anasemaje kuhusu mapokeo? Mungu anasemaje kuhusu mapokeo? Wakolosai 2:8.
Wakolosai 2:8. Wakolosai 2:8 inasema, Wakolosai 2:8, nasoma kwa jina la Yesu.
Inasemaje? Sema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo, kwa jinsi ya mapokeo,
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo, kwa jinsi ya mapokeo, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu
Na kadhalika. Wanaamini Biblia na nini?
na mapokeo, mapokeo.
Wanaamini Biblia na nini? Kama uko na pingamizi, kuna kipaza sauti. Wewe kuna kiti hapa na kuna kipaza sauti. Kama unapinga yale ambayo nimefundisha, unakuja hapa. Mwalimu wangu, mimi nataka kusema kinagaubaga bila kuogopa.
Naam, kweli.
Anayeabudiwa kama Mungu Roho ndani ya makanisa na ndani ya madhehebu mengi, hiyo ni Ibilisi mwenyewe aliyekiinua kiti chake akaapa kuwa nitakiinua kiti chake mpaka mlima wa mkutano wa mlima, na akasema kuwa nitafanana na yeye aliye juu, kwa sababu tangu zamani huyu Lusifa akiwa ni Lusifa mbinguni, na hata baada ya kutupwa hapa ulimwenguni akiwa ni Ibilisi mwenyewe alitamani sana kuabudiwa.
Naam,
Ndio maana katika Luka tumesoma anamjaribu Yesu, anamwambia nitakupa haya mali yote ya ulimwengu kama utanisujudu na kuniabudu. Na kwa sababu alikosa hiyo nafasi ya kuabudiwa mbinguni, akakuja hapa duniani akaitafuta ndani ya makanisa, akabadilishia watu Mungu, akawabadilishia watu Mungu, Mungu aliye mmoja peke yake, akaleta Mungu wa utatu, yaani kwa Kiingereza anaitwa Trinity God, ambaye hapatikani ndani ya Biblia.
kweli.
Kama kuna andiko ambalo linasema Trinity is biblical, lipatikane hata moja, na hata hatuitishi hata moja, kwa sababu aliko tunaitisha nusu ya ile andiko ambalo linasema Trinity it is biblical.
Hapatikani, hakuna.
Biblia iko wazi. Mungu ambaye anayeabudikwa ndani ya Biblia wa mitume na manabii ni Mungu mmoja aliye na mwana wake wa pekee, mzaliwa wa kwanza wa viumbe wote, na roho wao. Hii roho wao ni roho ambayo wanayoshiriki. Mwalimu, Danieli 2:1, wacha tusikie kama roho wa Mungu ni mtu mwingine.
Naam.
Danieli 2 mstari wake wa kwanza.
Danieli 2:1 inasema, hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi.
Inasemaje? Danieli 2.
Danieli 2.
Danieli 2 mstari wa kwanza.
Samahani mwalimu, nilikuwa Isaya. Samahani.
Danieli 2 mstari wake wa kwanza.
Inasema Danieli.
Nebukadneza aliota nini? Aliota ndoto. Alafu moyo wake ukafanyaje? Ukafadhaika.
Naam.
Niko na swali hapa nauliza. Danieli 2 mstari wake wa kwanza.
Danieli 2:1 inasema, samahani Danieli imejificha kidogo, imepatikana. Inasema Danieli 2:1 inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki
Danieli 2. Soma kwa jina la Yesu. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake.
kwake Nebukadneza, inasema Nebukadneza aliona tendo
Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafanyaje?
na roho yake ikafadhaika, ikafadhaika.
Swali, roho yake ilipofadhaika, ni mtu mwingine alifadhaika ama ni Danieli mwenyewe?
Danieli alifadhaika,
Kwa hivyo unaposikia roho wa Mungu ni mtu mwingine ama ni roho wa Mungu?
ni roho wa Mungu.
Na hawa Mungu na mwana wake wanashiriki roho moja, kwa sababu kuna mahali Biblia imemtaja kuwa roho wa Kristo na pia imetaja kuwa roho wa Mungu.
Kwa hivyo inamaanisha tukisema Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu ni mtu mwingine, kwa hivyo wanafaa kuwa zaidi hata ya wanne ama watano, kwa sababu Yesu ako na roho wake na Mungu pia ako na roho wake. Tukiona na maana hiyo, ina maana kuwa Roho wa Mungu ni tofauti.